Okay. From first day tulipokutana nana, moyo kadunda, macho yalipogongana, hapo hapo tukapeana namba, tukapeana na time, nalia, navumilia, nayopitia, ukubwa ndo huu, Yesu na Maria, nikikosa njia na upiga moyo konde na mwachia.
Fanya mkorogo.
Na hapana.
Jifikiria. Wewe shepu lako uliamini? Adani hem zoom shepu ile.
We Maego.
Tuone shepu. Unaona, hem tuone. Sasa unaogopa nini?
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, kadri siku zinavyoendelea kwenda kwa kasi, mambo yanaendelea kubadilika sana sana. Unaweza ukawa unategemea kwamba hapa ndipo ambapo mimi nitatobolea, lakini kumbe Mungu ana sehemu ambapo amepanga kabisa, hapo ndipo utatobolea. Unaweza ukawa unategemea sehemu hii unaenda kufanikiwa, lakini ukipita njia hii hapa unakwenda kufanikiwa. Hivyo ndivyo maisha yalivyo na hivyo ndivyo formula ya dunia iko. Bwana, niko na mwanadada hapa ambaye yeye atajitambulisha jina lake mwenyewe, by the way anapatikana wapi na vitu kaa hizo. Yeye ni nani atatujuza yeye mwenyewe. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, hii ni Moz Public TV. Subscribe kwa taarifa zaidi. Niko na Adani kwenye kamera. Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Uko poa.
Nikuite nani?
Stasha OG.
Stasha.
Yeah.
Jina la baba na mama.
Ni hilo hilo.
Hilo hilo. Acha kutudanganya. Baba hawezi kutupa jina Stasha. Kuna jina.
Ni hilo hilo Stasha.
Okay, kirefu cha Stasha ni nini?
Stasha? Yeah, star kwanza star inaeleweka na sha inaeleweka.
Sha ni nini?
Kwa sina wingi mtaniza hata siku nyingine.
Sha ni nini?
Sha ni jina langu hivyo hivyo Sha.
Mimi silijui, ndio maana nataka nijue sha ni nini, na watu wengine wanataka kujua sha ni nini, akatengeneza hivyo anaja hii
Ya, hiyo star ni star ambayo tunaielewa na sha ni Shalom.
nyota. Shalom.
Ya.
Shalom jina la kanisani kabisa.
Jina la babangu hilo.
Jina la babako.
Ya, ni gay.
Sawa, by the way nimekutana na kazi yako YouTube, kazi kubwa sana ambayo binafsi nimevutiwa nayo na watu wengi ambao tulikuwa nao walivutiwa na ile kazi yako. Ni kazi ambayo umeshirikiana na Vibration Music. Ile kazi nataka nijue mlikutana vipi na wale?
Ya, cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu jinsi tulivyokutana sikuamini. Ya. Kipindi kwanza tukawa kwenye nani msiba wa kaka yetu Sosi. Ndo tulionana kwanza baada ya kazi. Ya, ndo sasa kuonekana hiyo kazi ndo wakaona tutafutane, wakanitafuta, akapitia wazazi. Wazazi kuelewana mpaka na mimi tukaelewana tukaanza kazi hivyo.
Kwa kipindi hicho mzee alikuwepo na akaruhusu kabisa kwamba kazi ifanyike.
Ya, alikuwepo. Ya.
Hivi historia yako ya muziki iko vipi? Ulianza kuimba ukiwa wapi? Ukiwa na umri gani? Na nini ambacho kilikuvutia kuimba?
Mziki nilianza kupera, cha kwanza nilikuwa teacher wa gospel.
Ulikuwa teacher wa gospel
Ya, nilikuwa mwana gospel, teacher wa gospel. Nilianza mziki wa gospel kipindi nilikuwa na miaka 8.
miaka 8.
Ya.
Okay.
Nilianza mziki wa gospel, lakini kipindi cha zamani nilikuwa napenda watu ambao wanaimba lakini nilikuwa sijui kuimba. Kwa lakini from nowhere nilipoeneza miaka 8 ndio nilianza kabisa kujiingiza kwenye vikundi, kufundishwa, kujifundisha, kufuatilia waimbaji baadhi. Hivyo mpaka na mimi nikaja kujikuta na mimi nilikuwaga na kitu hivyo. Yeah.
Kwa kile kitu chako ukachanganya na vile ulivyokutana navyo ikawa ikamtengeneza Stasha sasa.
Yeah.
Okay. Sawa, nani alikuvutia kwenye uimbaji? Kila mtu ana mtu ambaye anampenda, anasema huyu hapa nikimtazama huyu natamani kuwa huyu, au natamani niimbe siku moja nije nimpite huyu jamaa ambaye nampenda. Wewe nani ambaye alikuvutia kwenye uimbaji?
Yeah, ni Abigail Chams.
Abigail.
Yeah.
Kwani Abigail umeanza kumuona lini wewe?
Hey, Abigail ni wa zamani kimziki, lakini yeye kipindi hicho alikuwa ni mwana gospel kama mimi. Hivyo ambavyo na mimi nilianza mziki kigospel. Yaani nilianza kufuatilia zile nyimbo zake za zamani. Ndio na yeye nikaanza kumfuatilia hivyo. Na mwingine ni lakini ambaye nampenda sana ni Abigail Chams. Na mtu ambaye tena nilikuja kumpenda nyuma ni Api.
Happy.
Ya, hao ndio watu ambao niwafuatiliaga na napenda kabisa niwe kama wao na ikiwezekana niwapite.
Safi.
Watakuwa wanakutazama saa hizi. Wajipange. Sawa. Ni kwamba kuimba tu ndo unajua ama unajua pia kuna mambo yale ya kuna mtu anaitwa msanii, kuna mtu anaitwa mwimbaji lakini sio mwanamuziki. Si ndio?
Yeah.
Kuna mtu anaitwa mwanamuziki ndio anapiga vyombo vya muziki, kuna nini na nini na nini, si ndio? Wewe unajua kuimba peke yake au pia muziki unaweza kupiga?
Yeah. Mimi muziki najifunza.
Okay.
Ya, huwezi ukanidanganya, ni bado nipo najifunza maana dadi ni mwanamuziki.
Okay.
From nowhere kuna muda sometime nipo najifunza gita na piano, hivyo ndio vitu ambavyo naweza nikajitahidi kupiga. Lakini sio mwanamuziki kivile, bado ni mimi ni mwanafunzi. Ya, mimi sio mwimbaji tu, natamani niwe hata mwanamuziki, nikiwa naimba najilizia mwenyewe gita, piano hivyo. Yeah.
Nikurudishe kidogo. Ni mtoto wangapi kwenye familia?
Watatu.
Watatu.
Yeah.
Mbele yako kuna watoto wawili, si ndio? Wa kike, wa kiume?
Wote wa kiume.
Wote wa kiume. Ndio ukafuata wewe sasa wa kike.
Yeah.
Nasikia kwamba kuna hizi kwamba wewe nimesikia ulivyokuwa unaongea hapo kuhusu Abigail kwamba alikuwa gospel akaja Bongo Flava. Wewe mwenyewe pia ulisema ulikopi kama alivyokuwa Abigail. Means that uliwahi kuwa kwenye gospel na ulisema kwamba umekuwa teacher wa gospel kwa muda mrefu.
Yeah.
Na maana ulitoka kwenye gospel ukaja Bongo Flava, si ndio? Hii ilikaa vipi? Nini ambacho kilikufanya utoke ukuja huku?
Ah, na mimi hata kwanza sielewi. Maana jinsi vipindi vinavyoendelea kwenda ndio vitu ambavyo vinavyoendelea kubadilika.
Mambo yanazidi kubadilika.
Yeah. Na gospel sijaacha kivile, gospel ni kila muda tunaimba, lakini kwa sasa hivi from nowhere Bongo Flava nipo. Na muda mwingine kananiperuka gospel nipo. Yeah, ina.
Yaani ni vitu ambavyo hauelewi.
Mimi yani maamuzi yangu kwa sasa hivi ni mwana Bongo Flava, lakini hata gospel sijaacha kivile, lakini mimi kifupi ni mwana Bongo Flava.
Kwani una umri gani?
17.
17 kweli una bado hujawa kujamlia kitu chochote kile. Sina maana bado unasoma.
Bado nasoma.
Uko la ngapi?
Bora 9.
La 9.
Yeah.
Unasoma vizuri vizuri au ndo ile muziki unapenda sana muziki kuliko kusoma?
Aya, yani siwezi nikadanganya yani kabisa, mimi mziki naupenda kuliko kusoma, nisidanganye.
Unapenda muziki kuliko kusoma.
Yeah, na kuna muda mwingine nasahau kuwa kesho na mtihani, nashinda naandika mziki yangu hivyo. Kabisa nikienda kufanya mtihani nashindwa hata, yani nachukulia zero zero kila siku zero. Lakini kuna muda mwingine sometimes natenga muda kwanza nasema lakini nikiwa nyumbani haiwezi kawezekana.
Sawa, kwa Stasha hatutakuona kwenye gospel tena kama walivyokuwa wanakuita Shalom.
Inawezekana.
Au utarudi baada ya kupata magonjwa, kwa sababu unajua wengine wakipata magonjwa, wakipata maradhi ndo wanakimbilia tena kule.
Hapana. Pote Mungu yupo.
Okay.
Ya, na favor si kwamba favor Mungu hayupo.
Yeah.
Na mziki ambao mimi ambaye nitakaofanya kwanza mtauona, na ngoma yangu ambayo ipi na trend kwanza ina na vibration ipi inasikika jinsi ilivyo. Nyimbo zangu zitakuwa zinasikika. Mdundo sio kama ni sini za mapenzi, lakini na yenyewe itatokana. Si unajua watu tunavutiwa, unakuta kitu kimekuvutia hivyo na kutaka kabisa umeenda nacho. Yeah.
Sawa, we na Vibration ulisema mlikutana kwenye msiba wa producer Sauce, Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini natamani kujua baada ya hapo waliongea na wazazi, si ndio? Mkawa mmekubaliana, mmekutana studio. Momenti za studio, changamoto za studio zilikuwa ni zipi?
Cha kwanza mimi sikukutana na changamoto yoyote ile.
Okay.
Cha kwanza nilifika, tukiwa tunajaribu, akasema ngoja kwanza tujaribu kama Stasha anaongelea ataweza hizi ngoma. Mimi sasa sikuwa na uoga, maana nilikuwa najiamini kuwa nitaweza. Nikafika pale kwanza nikatulia, nikakuta ngoma washaandika, nikakuta na beat ishatengenezwa. Nikasikiza kweli muziki ulikuwa ni mzuri, nikavutiwa nao. Hivyo wakanipa verse.
Walikuwa wameandika tayari hivi.
Ya, kwa nikuta washaandika.
Okay.
Okay, mimi nikafika nikasema hapa sasa nitajiongeza kwa sauti yangu, nitajiongeza, nitaongeza utamki vipi, nitafanya feelings kivipi. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi nilifikiria. Na kwenda kwenye mic sikwenda kujaribisha, nilipiga.
Ulienda kuchinja, yani kuua.
Yaani sikwenda kujaribisha, maana muziki mimi nilijifunza. Ya, na kuingia kwenye Bongo Flava si kwamba eti sikujifunza muziki. Nilikaa kwanza na kakaangu kanifundisha, kanishauri hivyo. Yeah.
Ko Happy nyimbo yake gani unaimiliki sana?
Happy ni ile inapenda kunichanganya.
Hebu tuisikie.
Ni sometime nalia, navumilia, nayopitia, ukubwa ndo huu, Yesu na Maria, nikikosa njia, na upiga moyo konde, na mwachia Mungu.
Hiyo.
Hatari sana. Abigail, nyimbo gani?
Abigail Chams ni yaani nyimbo zake zinakuwa ngumu.
Ni ngumu sana naelewa, lakini
Ya, nyimbo ambayo nilivutiwa nayo kwa Abigail Chams ni, lakini nilikuwa navutiwa nayo, lakini nyimbo ambayo ikatoa mwenyewe nikampenda zaidi ni Penzi Letu Liwe na hiyo.
Hebu tusikie. Guys, tusikie.
Okay. From first day tulipokutana nana, moyo kadunda, macho yalipogongana, hapo hapo tukapeana namba, tukapeana namba. Ukweli ulinivutia, yeah. Sijajua zako tabia, oh. Na moyo ndo umeridhia, yeah. Ila nina imani na upendo. Ishi nami, baki nami, daima forever wewe nami. Mitihani, changamoto tuzishinde milele. Ishi nami, baki nami, daima forever wewe nami. Mitihani, changamoto tuzishinde milele.
Mtu hapaniki wala nini? Hapaniki wala nini, lakini sauti tunaisikia inaweza kubembeleza sana. Nilikuwa na mambo mengi ya kuongea na wewe, lakini kwa sababu unaona kama tupo wima wima, hatuwezi kuongea mambo mengi sana, lakini natamani kusikia ukituambia changamoto. Mlilipana vipi kwenye nyimbo? Umesema kwamba hapakuwa na changamoto yote kwa sababu unaelewa mziki. Mlilipana vipi na Vibration?
Kulipana, jinsi tulivyolipana. Hiyo. Sasa kwanza hiyo ni siri yangu na Vibration, jinsi tulivyolipana ni siri yangu na Vibration.
Ni vitu ambavyo haviwezi kuongeleka, si ndio?
Ni siri yangu na Vibration.
Okay. Sawa, ilifikia kama mia ngapi? 300, 400, 500, 600, 50, 20, 30.
Nakwambia ni siri yangu na Vibration.
Ilifikia yani. Sio kwamba unawe.
Siri yangu.
Ilifikia ngapi?
Ni siri yangu mimi na Vibration.
Ni walikulipa hawajakulipa?
Ni siri yangu mimi na kama hajanilipa kwa nilipa ni siri yangu.
No, unajua sisi tunatamani kujua wewe wale, kwa sababu ile ni kazi umeshirikishwa. Kuna kulipana au hamna kulipana?
Unajua hicho kipindi ambapo ni wanilipa, si kwamba eti walileta mic mpaka wanioje, oh Vibration tumempa hii. Na mimi siwezi kuangalia tena kwenye mic eti Vibration alinipa hivi. Hiyo ni siri yangu mimi na Vibration.
Umetisha leo noma noma. Kula kwanza hii hapa. Safi. Sasa hivi kwenye muziki wako nini ambacho umeweka kama ngao, yani ile? So unajua kila mtu anakuwa amejiwekea ulinzi. Kwa mimi kwenye muziki wangu hichi hapa nitafanya hivi hadi nitoboe.
Mimi kwanza cha kwanza ambacho nilijiwekea nisema sitosikiza mtu. Maana kuna watu tunavunjana moyo. Oh, Stasha ameingia kwenye mziki, kwa sasa hivi yeye ni maraya, kwa sasa hivi yeye yani vitu kama hivyo. Niliziba masikio yangu kwanza, sitowasikia tena, nitafanya mziki wangu, nitafanya kazi yangu. Ya, na niliwashirikisha hata na wazazi hivyo.
Okay. Na muziki ulianzia wapi? Burundi, hapa hapa Tanzania, Nyarugusu au ulianzia wapi?
Mimi nilikwambia nilianza mziki zamani, lakini ilikuwaga ni gospel.
Zamani ilikuwa ni wapi?
Nilikuwa na miaka 8.
Ulianzia wapi?
Mimi Nduta.
Nduta. Ndio umezaliwa kule? Sure, mwaka gani?
2008.
2008.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtoto wa 2000 kabisa na manamba mengi.
Yeah.
2008. Sasa hivi ni mtu ana miaka 18 by the way.
Ndo naeneza 17.
Okay, sawa. Tunamaliza maliza. Unatamani kuwashauri watu kitu gani?
Ya, kama mimi hapa ningependa kuwashauri kama wasanii kama mimi.
Wasichana wenzako hasa.
Ya, wasichana kwa wenzangu, wewe ni msanii cha kwanza usijione wewe ni wewe. Maana nishawahi kupitia interview nyingi naona wanawake sipendi kuwaongelea. Kabisa anakaa mbele ya mic eti mimi ni wa kwanza kempo nzima, mimi hakuna mtu ambaye ananizidi kuimba, mimi ni mzuri kuzidi. Stop. Kuwa mpole, tulia. Wanakuona wewe kama ni mzuri utapewa comment na wengine. Wewe kama unajua kuimba utapewa comment na wengine.
Yes.
Ya, mimi na dadangu napenda kumfuatilia. Sipendi kumuongelea na kwanza sio dadangu.
Yupo wapi huyo?
Yupo humu humu na ni msanii.
Anaishi kijiji gani? Kijiji gani?
Mimi sijui, napenda kumuonaona hivyo hivyo.
Wasanii ambao kuna mmoja anaishi Bede, kuna mwingine anaishi kule zone ya 10 na 10 pale, 11. Ni nani kwenye zone, kwenye hizo zone ya pia?
Sitaki kumuongelea. Sasa mimi nilipitia interview zake kabisa, anakaa mimi mpaka watu wanaanza kumcheka. Maki sote anaonekana kama chizi.
Anaonekana kama mkaa chizi.
Kuna jinsi unavyokuta from nowhere wewe una madhaifu. Hivi sasa unavyotengeneza kuna watu wanatengeneza ma comment wanakucheka.
Okay.
Kwa hiyo ningewashauri hao watu Kama wewe unajua kuimba ni wewe, utapewa comment na wengine, dada unajua kuimba, wewe kama ni mzuri from nowhere utaona wengi. Maana mtu akiwa ni mzuri hatakosa watu ambao watamwambia dada wewe ni mzuri. Dada wewe unajua kuimba, dada wewe ni hivi. Kwa hiyo ningemshauri huyo mtu alipo popote atanisikia, sijui kwa atanisikia. Yani aachie hapo. Kama ni ndumba inamdanganya aseme.
Anapiga vitu.
Maana kuna mtu from nowhere anakuta na ndumba yake akiongea hiki, yani watu hata washtuki. Mimi ni mzuri kuzidi camp nzima, wadada wote wa camp mimi nawazidi uzuri, wadada wote wa camp mimi nawazidi kuimba. Tulia, unajua nini?
Tulia, hujui kuimba.
Tulia, tulia, hajui kuimba.
Okay.
Hajui.
Sawa, unaamini nini kwenye mwili wako? Nini unakipenda sana kwenye mwili wako?
Mimi mimi ni mtu kawaida na siwezi nikasema ni kitu ambacho mimi nakipenda kwenye mwili wangu.
Unapenda ni kila mtu ana kitu chake anakipenda sana kwenye mwili wake. Kuna mwingine anasema mimi napenda sura, mwingine anapenda shape ilivyo, mwingine anasema nywele zangu, vidole.
Mimi sio mzuri kivile, lakini mimi napenda sura yangu hivi hivi ilivyo.
Sura yako.
Ya, kuna muda sometimes nachukua kioo kabisa hivi hivi nilivyo black, nachukua kioo najiangalia, saa mimi Mungu aliniumba vizuri. Naishia hapo.
Unaridhika na kile kilichopo.
Ndio.
Hujafikiria kufanya mikorogo?
Na hapana.
Hujafikiria. Wewe shape lako uliamini? Adani hem zoom shape hilo.
We Maego.
Tuone shape. Hem unaona, hem tuone. Sasa unaogopa nini? Hilo hapo, hilo limekuwa. Oh, safi kabisa. Mtazamaji wa Moz Public TV, niko na Stasha. By the way, kuna mambo mengi ambayo tumeongea. Na tumalize na hili hapa. Tumalize na hili. Unapenda wanaume wa aina gani? Wafupi, warefu, wanene, wembamba, weusi, weupe?
Mimi kwa sababu sijafikia, mimi sijisikii kwa hiyo.
Oh, Mungu wangu hajafikia hayo mambo. Ukifikia huko miaka 18 kwenda juu utakuwa unapendelea watu wa aina gani?
Mimi hata kwanza siwazii kuhusu hicho.
Ah, kule sawa kwamba hutolewa.
Sasa nitakuwa nadanganya eti nataka mrefu, nataka mfupi, sijui nataka nini, nataka mnene, nataka mwenye gym, mwenye kunyanyua gym.
Wa vyuma vyuma. Hujafikia huko lakini.
Hapana.
Serious.
Yeah.
Hawakumendei wanaume.
Wakumendea wapo. Yeah.
Wanakuja kuja.
Yeah, anakuja kuja lakini
Sawa, tuambie mabosi kitu cha mwisho. Mabosi, kuna watu wanatamani watasikia sauti yako, watatamani kukumanage.
cha kwanza mimi napenda kusema kuwa napenda sana hilo neno naipenda. Na ningewaomba mfuatilie kazi zangu ndogo ndogo. Kivyovyote vile zitakapokuja mni support. Ningeomba support yenu. Hivyo nitashukuru sana.
Hello, hello my brother. Tusikie kidogo. Hello, hello my brother.
Nimeona ni kukoro kwa unanivungia na sijui kipi chanzo. Miaka mingi imepita sijasikia hata sauti yako. Au umenikimbia mbona sielewi. La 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 la.
Sielewi. Guys, mtazamaji wa Moz Public TV, huyu anaitwa Stasha. By the way, ana kipaji kikubwa sana na mimi natamani tumshike mkono. Kuna mameneja wengi sana ambao wako sehemu mbalimbali. Natamani afike mbali kama walivyofika wengine. Kina Happy, Big Girl Champ sasa hivi wako mbali sana.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.